Ni vyema mtu akatambua kwamba katika suala zima la kufunga kuna faida zifuatazo. Miongoni mwa faida ambazo anazipata mwenye kufunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia katika kifua chako mche unaoitwa takwa na iman. Mafunzo maalum ambayo kila mwenye kufunga, lakini mwenye kufunga kwa ajili ya Allah, imanan wa ihtisaban, akiwa na imani juu ya saumu yake na akiwa anataraji thawabu kutoka kwa Allah. Saumu aina hii huleta matunda yanayoitwa takwa. Hii ni faida kubwa anayoipata mwenye kufunga katika kila anapofunga saumu ya Ramadhan, lakini kwa sharti kwamba saumu hiyo iwe ni imanan wa ihtisaban, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga Ramadhani akiwa na iman na akitaraji malipo kutoka kwa Mola wake atasamehewa makosa yake yaliyopita. Kwa sababu gani Mtume anasema hivyo? Hadithi hii inamaanisha kwamba si kila mwenye kufunga amefunga. Farubba saimin laysa lahu min saumihi siwa aljui wal atash. Katika hadithi nyingine Mtume anasema huenda mwenye kufunga akawa hakuambulia isipokuwa njaa na kiu. Allah situjalie miongoni mwa hao. Na mimi naona saumu aina hii ndiyo iliyotawala katika mitaa yetu, katika majumba yetu, katika miji yetu. Saumu ya kukaa na kiu na njaa aliyoisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rubba saimin laysa lahu nasibun min saumihi, huenda mfungaji akawa hana fungu, yani hakupata kitu, sufuri katika saumu yake aliyoianza, isipokuwa alichokipata ni ile ukavu wa njaa na ukavu wa kiu, kwa sababu hakufuata dhawabitu siyam, hakufuata masharti ya saum, hakufuata utukufu na ubora uliotangazwa, wala hakufuata saumu ilivyoelezwa hasa ifungwe vipi. Kwani saumu inafungwa vipi? Manake ukitaja neno saumu, ulama ulfiqh nasema huwa al-imsaku an mufattiratin min al-akli wash-shurbi wal-jima' min al-fajri ila tulu'i ila ghurubi ash-shams. Wanachuoni wa fiqh wakisema saum, maana yake ni kujizuia chakula na kujizuia kinywaji na kujizuia matamanio kuanzia alfajiri mpaka magharibi, ndio maana ya saum. Kwa hiyo unapofanya hivyo, ina maana umefunga. Kwani huyu mwenye kukaa na njaa na kiu huwa amefanya nini? Si amejizuia na funga, amejizuia na chakula, amejizuia na kinywaji, amejizuia na matamanio. Yani maana kwamba nyumbani kwake hafanyi tendo la ndoa na mkewe, chakula mpaka magharibi na kinywaji vile vile. Mbona hakuambulia kitu isipokuwa njaa na kiu? Ulama wakasema, miongoni mwa hao ni Abu Hazim, anasema kuna kitu kinaitwa saumul jawarih, saumu ya viungo, saumu ya viungo. Idha sumta, utakapofunga wewe, faltasum ainak, na macho yako pia yafunge. Kwa inapopatikana takwa, hii takwa hufanya mdomo ukaelekea kule ambako Mwenyezi Mungu anataka uelekee, na mikono na moyo na masikio na ulimi na viungo vyote vingine, ikapatikana kitu kinachoitwa takwa. Kwa hiyo miongoni mwa matunda ya saum, an tujada taqwa fi qulubi saimin, Ni jambo la takwa kupatikana. Zoezi hili ni kama training maalum kwamba tukimaliza tunakuwa wacha Mungu. Faida ya pili inayopatikana katika saum, arrahmatu fil qulub washafaqatu lilfuqarai walmasakin, ni huruma katika nyoyo za wenye kufunga na kuwaonea imani wale ambao hawajiwezi miongoni mwa mafukara na maskini.